Wapo wazee wa kina Mtemvu hapa. Upo upinzani wa kuelekea hata kusogelea upinzani wa Agostino Lyatonga Mrema aliyekuwa kachero ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Upo upinzani wa kuelekea hata kumfikia Maalim Seif kule Zanzibar akiwa na Profesa Lipumba hapa. Upo upinzani eh? Upo upinzani wa kumfikia Dr. Slaa na Freeman Mbowe. Sasa mna hofu nini? Wengine ni wapiga kelele eh? Acha wapige kelele. Politics is about numbers. Tengeneza namba zako, rudi kalale, acha watu wapige kelele. Eti mpinzani yule ndugu yangu, kweli yule ndugu yangu tunayetoka Mara ni mpinzani yule? Nilimwambia wewe, yule ndugu yangu na rafiki yangu, nilimwambia sisi Wakuria tumefundishwa kutokutukana wazee, tunaheshimiana kwa rika. Tunaweza tukatukanana na mimi, lakini sio kumtukana mzee yeyote au mtu mzima. Sisi ndivyo Wakuria tulivyolelewa. Nimemshauri, ni rafiki yangu na ndugu yangu, mtafute mzee Wasira umwombe radhi. Bado ana nguvu, bado yupo imara, atakusamea kushike mkono. Vinginevyo Wakuria huwa tunasema uragenda bwire, maana yake utatembea hautafika mwisho. Mheshimiwa ndugu naibu katibu mkuu, kikao hichi ni cha kwako. Asante sana kwa nafasi, asante sana mwenyekiti.
Tunamkaribisha Naibu Katibu Mkuu Zanzibar, Comrade Abdi, kwa ajili ya salamu fupi. Karibu.
CCM oye! CCM oye! Dar es Salaam oye! Mapinduzi! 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 Kule kwetu Zanzibar ukisema mara tatu mapinduzi, mara ya kwanza unaitikia daima mbele, mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi. Na ukimaliza mara tatu unasema tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali. Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Tutayalinda, tutayatetea, tutapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali. Hapo vipi? Hapo vipi? Hodi Dar es Salaam, hodi Chama cha Mapinduzi! Asante sana ndugu naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, pacha wangu, mzee wangu, mwalimu wangu, mzee Agrey Mwanri, Ndugu Kenan Laban kiongozi, katibu wa Secretariat idara itikadi, uenezi na mafunzo, ndugu Paul Matiku Chacha, katibu wa organization ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, ndugu yangu Jamal Kasim, katibu wa uchumi na fedha wa idara ya Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa huu wa Dar es Salaam, mzee wangu, mwalimu wangu, ndugu mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutoka mkoa huu wa Dar es Salaam, dada yangu Peter Susan Kunambi, katibu mkuu wa UWT, wajumbe wa kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini pia ni kipekee nitambue uwepo wa kamisa wetu wa mkoa huu wa Dar es Salaam, kakaangu Albert Chalamila, viongozi wote wajumbe wa halmashauri kuu za wilaya wakiongozwa na wenye viti wa wilaya zote za CCM za mkoa huu wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wote waliokuwepo hapa, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, na mimi ni kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia leo hii kuamka tukiwa wazima na tukakutana hapa katika viunga hivi vya ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Lakini la pili, na mimi nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani yake kwetu, lakini kwa imani yake kwa kututeua katika nafasi mbalimbali. Lakini kwa hapa niseme kwa nafasi yangu ya naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, namshukuru sana mama yangu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, tunamwahidi hatutomwangusha. Lakini pia naomba nitoe pia salamu za pongezi na shukrani kwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na yeye kwa imani yake nilipokuja jina langu mbele yake akasema sina tatizo naye, tuendelee kumpeleka kwenye halmashauri kuu ya taifa ili ende akapate baraka. Lakini kipekee kabisa nishukuru sana halmashauri kuu ya CCM Taifa, baada ya kuletwa jina langu na umri wangu niliokuwa nao, lakini wakasema ninatosha sana. Nawashukuru sana wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini nilikuwa nawaomba wana CCM wote Tanzania watupokee sisi wajumbe wapya wa sekretarieti ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, walipokee mimi nikiwa kama naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar katika utumishi ambao nimepewa katika Chama cha Mapinduzi. Tutahakikisha katika kipindi hichi ambapo sisi tuko katika madaraka, katika nafasi hii, tunafanya yote mema ambayo yameelekezwa na katiba yetu ya CCM, yameelekezwa na kanuni zetu za CCM zilizokuwa katika katiba yetu, lakini kwa kipekee tutatekeleza vyema maagizo, maelekezo na miongozo ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa na nguvu zaidi, kinaendelea kuwa na wanachama zaidi, lakini kinaendelea kushika dola katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa maana ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yangu mimi sio mwanasiasa na nafasi ya naibu katibu mkuu ninashukuru sana kwa mapokezi haya makubwa ambayo mmetupatia hapa leo mkoa huu wa Dar es Salaam. Na hii ni kielelezo kwamba mmetupokea vizuri, mmetukaribisha ofisini na sasa tuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Kipekee kabisa sasa nimuinue pacha wangu ambaye ndio pia mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo, mzee wangu, baba yangu, lakini pia pacha wangu mzee Aggrey Mwanri, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Karibu sana mzee wangu kwa ajili ya kuzungumza na hadhara hii. Mapinduzi!
CCM, CCM.
Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. CCM safi.